Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Wakati hivi sasa kocha Juma Mgunda anaendelea na projekti za mazoezi ndani ya Simba Sports. Zimetoka taarifa mpya ambazo zimetufikia kwenye meza ya michezo kwenye timu ya Umela Media kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama na Simba Sports Club, ambapo tayari zipo tetesi kwamba Clatous Chota Chama ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambayo ina makao yake Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Undani wa taarifa hii hupoje? Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo kupitia Umela Media. Lakini mimi naitwa Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama upo Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, Zambia na popote pale ulipo duniani, basi karibu sana. Chama, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kabisa tokea amejiunga na Simba Sports, na ni moja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa asipokuwepo uwanjani kuna namna mashabiki wa Simba wanakuwa wanahofu na eneo la kiungo. Sasa zipo tetesi kwamba Clatous Chota Chama hataendelea kusalia ndani ya Simba Sports kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo tayari viongozi wa Simba Sports wamekwisha kukaa pamoja na wakala wake wakajenga mambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chama anaendelea kusalia ndani ya Simba Sports. Mwamba wa Lusaka Triple C kwa hivi sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa sana na mashabiki wa Simba kutokana na kiwango ambacho amekuwa akiendelea kukionyesha tokea Chama ametua ndani ya Simba, rekodi yake imezidi kuwa imara sana. Na nikwambie tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi. Hapo tu ndo hapo ni tofauti ya yeye na wachezaji wengine. Halafu kiangalia yeye anacheza eneo la kiungo, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao akiwa uwanjani akipata nafasi ni rahisi kuweza kuitumia. Hali kadhalika kwenye utaalamu wa kupiga mipira iliyokufa kwa maana dead balls, Chama ni moja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakitegemewa ndani ya Simba Sports. Hali kadhalika kwenye upigaji wa penalty, Chama ni moja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa wanategemewa sana ndani ya Simba Sports. Lakini sio Simba pekee, hata kwenye timu yake ya taifa ya Zambia, Chama amekuwa akiwaweka wachezaji wengi benchi sana ambao wanatoka barani Ulaya wakija Zambia kwa ajili ya kuja kucheza, lakini unakuta Chama anapata nafasi mbele yao. Hata ukiangalia kwenye michuano ya AFCON iliyopita, Chama ni moja kati ya wachezaji ambao walikuja kuisaidia sana Zambia, bila kumsahau mwamba kutoka pale Young Africans Kennedy Musonda. Kwa inakuwa inaonyesha kwamba namna gani ambapo soka la Tanzania linakuwa linapiga hatua zaidi. Kumbakisha Chama kama Simba atakuwa amefanikiwa, maana itakuwa ni mafanikio makubwa katika kukiboresha kikosi chao kwa ajili ya mashindano yanayokuja. Mtazamaji unaweza kuniambia kitu gani ambacho nakipenda kutoka kwa Clatous Chota Chama? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.